Tumeukagua ulivyoingia tarehe 30 mwezi wa 6 na uko wa kilo 50 50, tani 130, sawa na kontena 5 hizi. Unatoka India na ulivyopimwa ulikutwa kwamba haufai, na wenyewe shida ni ile ile kwamba ni mkongwe unaonekana. Kwa hiyo tuliukondem tarehe 1 mwezi wa 7, lakini hapa ikatokea misconduct ambapo hao walioingiza wakaingiza kama vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hii kesi ipo ZAECA sasa hivi, na recently ameleta barua ya kurejesha, lakini tumekuwa hatuwezi kufanya kitu mpaka ZAECA watakapotoa way forward.
Naam, Mheshimiwa Makamu wa Pili, hii kesi kwangu ilikuja kwa sababu ya appeal kutokana na ZFDA wametoa matokeo yale, wakasema kwamba kwa hivyo wakaenda kwa lawyer wao, lawyer akatoa barua kwamba mteja wake ana malalamiko kwamba hakutendewa haki. Kwa hivyo nikatoa barua mimi kumtaka katibu mkuu hakikisha kwamba huu mchele unapelekwa kwa mkemia mkuu utestiwe tupate jawabu yake. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari kwa kontena ziko katika miliki ya ulinzi wa ZAECA, mkemia mkuu hakuweza kupata sample hiyo. Na mimi nikawajibu wao, nikawaambia kwamba kwa sababu ni beyond our capacity, iko katika vyombo vya sheria, lakini kwa upande wangu mimi hapa Wizara ya Afya, hiyo ripoti ya kwanza inatosha kwamba mchele huu haufai, na nikamtaka kwamba auondoshe haraka hapa au aruhusu alipe gharama uangamizwe pindipo akimalizana na ZAECA. Kwa hivyo kazi ya kwanza amalizane na ZAECA, kazi ya pili aondoshe mchele wake. Asante sana.
Mkurugenzi wa ZAECA yuko wapi? ZAECA yuko wapi? Hakuna mtu wa ZAECA anayeshughulikia hili? Hakuna eh? Mheshimiwa Waziri, ZAECA waendelee na utaratibu wao na mchele kama haufai uondoke mara moja au uangamizwe. Sawa eh? Hakuna sababu kwamba ZAECA wana kesi hapa ikawa sasa mchele unaendelea kubaki hapa unaadhibu, kazi haziendi kwa sababu hiyo.
Sawa.
ZAECA wafanye kazi yao, lakini utaratibu uendelee kama kawaida. Kama mchele umegundulika haufai, option hizo zifanye kazi.
Mheshimiwa, na hapa tupe siku.
Sawa eh? Siku zangu leo nimekuja na siku 10 tu. Sawa eh? Ndani ya siku 10 ndio limemalizika hili. ZAECA wataendelea na taratibu zao, hatuwazuii. Sawa? Lakini mchele hapa ukiutoa hapa unasikia hiyo. Tumeelewana jamani? Niwaombe sana watendaji kwenye maeneo haya tusidharau. Tunadili na maisha ya watu, tunadili na binadamu. Kwa hiyo tukifanya maskhara kwenye eneo hili, maana yake tunahatarisha maisha yetu. Tusikubali kabisa. Kama ana complain ziende kwenye utaratibu, lakini kimaliza tumeconclude kwamba mchele haufai ndio haufai, na uondoke kwenye eneo letu, aidha uangamizwe ama aruhusiwe kurejesha alikotoka kwa mujibu wa utaratibu. Lakini ndani ya kipindi kisichozidi siku 10 solution ya jambo hili limemalizika, na nitataka kupata taarifa kuona kwamba hatua gani waziri zimechukuliwa kwenye eneo hili. Nakushukuruni sana sana.